Mchezo kama michezo mingine, maandalizi yake yalianza tangu tulipo qualify kuingia kwenye hii round ya kwanza, tukashinda, tukaenda round ya pili ambayo kesho tutacheza mechi nyingine kwa ajili ya qualification ya kwenda kwenye makundi. Ulipoisha msimu uliopita na tulipoishia kwenye robo finali pale, ndio ulikuwa maandalizi ya msimu mwingine. Kwa hiyo tulifanya recruitment vizuri ya wachezaji, kama unavyoona timu yetu imeenea vizuri, kila idara iko sawasawa kuanzia technical bench mpaka timu. Tuna wachezaji wana uzoefu mkubwa.
Umeshuhudia mazoezi leo ya mwisho kabisa, niambie umeona nini, morale ya wachezaji, sura zao na namna ambavyo wanatamani kuwafurahisha wananchi kesho?
Ya, naweza kusema hii ndio sehemu sahihi ambayo tulipaswa kuwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia kwa viongozi, ukiangalia mashabiki, wapenzi wa timu ya Yanga, lakini pia ukiangalia wachezaji wenyewe na technical bench, unaona kabisa kwamba huu ndio ulimwengu ambao sisi tulitakiwa kuwa nao kwa wakati mrefu, kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila mtu yuko satisfied na maandalizi ni mazuri. Ukiona mazingira ya mazoezi wanaofanya, mwalimu anachowaelekeza na morali ya wachezaji, unaona kama kesho ni mbali, kwa sababu naona wachezaji wana morali kubwa sana na wanaitaka hii mechi. Mimi natoa rai kwa mashabiki. Na shauri mashabiki waje kuisupport timu yao. Mimi naamini Yanga hii inayocheza uwanjani haiwezi kuwepo bila kuwepo mashabiki na wanachama. Na shauri wanachama na wakaribisha sana hapa Amani. Kumbukeni hapa Amani au Zanzibar ni nyumbani. Tunaenda kuweka historia ya kuingia kwenye makundi kwa mara nyingine tena, kwamba hii ndio dunia yetu ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu, na haya ndio yatakuwa maisha yetu ya kila mara. We are here to stay kwenye Champions League, kwenye group stage tutavuka, kwenye robo finali tutakwenda inshallah, Mungu akijalia. Mimi na propose au na predict tunaweza.